Hii ni Benety Media. Tuko Benety na wewe leo na kesho.
Mambo ni aje, mambo ni vipi mtazamaji wa Benety Media Online kama kawa. Hii hapa ni Benety Media Online kama kawaida. Mimi naitwa Roy OG, ukipenda nita Edo Master, utakuwa hujakosea bwana. Na leo ndani ya televisheni za Benety Media nimewasogezea moja ya kati ya kapo nzuri sana kwa hapa nyumbani kwetu. Moja ya kati ya kapo ambayo iliumiza vichwa vya watu siku tatu ambazo tumeziacha nyuma hapo kuhusiana na swala ambalo lilikuwa limeendelea la Malvo Yedede na mke wake bwana ambayo anaitwa Lilian Queen Peace of milioni 90 alikuwa kwao bwana, lakini tuliona mchakato vyote ambavyo uliendelea, Malvo kupeleka mbuzi na mengine ya kimila na desturi yaliendelea. Sisi hatukuwepo, ila tuliona tu kwenye mitandao ya kijamii. Nikaona leo sio vibaya niwasogeze kwenye televisheni za Benety Media tupige zetu mastori kuhusiana na swala hilo hapo. Vipi, kama ndo first time kutembelea hapa, fanya kama una subscribe, like na comment ili kwanza kupata vitu vizuri kutokea Benety Media, na bila kusahau bwana, tunatoa pole kwa familia ya Mr. Gave au vipi bwana? Ni moja kati ya taarifa ambazo tumezipata za kusikitisha sana za mwenzetu mwanasanaa ambaye ni msanii na alikuwa ni moja kati ya wasanii wakubwa kutokea Uvira nchini DRC ambaye ametuacha, ndugu yetu mwanasanaa mwenzetu. Vile vile tunatoa pole kwa marafiki zake, tunatoa pole kwa ndugu zake na tunatoa pole kwa wanasanaa wote wa Uvira bwana, au vipi? Na niko na braza Malvo Yedede ndani ya televisheni za Benety Media. Tutajua mengi kuhusiana na swala ile ambalo lilikuwa limeendelea, ila sasa hivi tunaona pamoja. Vipi kaka?
Ah, heri blaza, Mungu ana bless.
Ya, na kwa nini mpaka nikuulize swali afu ukapumua kwanza kwa nguvu? Kwa nini?
Ni moja ya hali ya mudi niliyoamka nayo leo. Yes, maana leo niliwepo na mudi nzuri ila ghafla yani mudi ilibadilishwa tu ghafla.
Ya, tuzungumzie mudi hiyo bwana, au vipi? Mudi hiyo hapo ni mudi ambayo ni nzuri kwa sababu tunamwona waifu leo mlilala naye au vipi?
Ni mudi ya wife blaza, nahisi mambo yako wazi. Yes, mudi ya wife ni nzuri na mimi nimependa sana, nimefurahi sana mbona. Yes, maana ni jambo ambalo nilikuwa nalo na yani lilinipa stress sana. Yani imagine nilifikia yani stage siogi. Unaona, yani nalala na vumbi, yani nikiamka ni kutembea ni kumtafuta wife. Unaona, nikiamka ni kutembea namtafuta wife, ila bahati nzuri Mungu amebless. Yes, bro huyo hapo bro nina furaha sana. Yeah, ila sasa mudi mbaya ya leo blaza ni kwa hichi, yani sielewi niongee ni nini wala nini, ila Mungu ndo amepanga. Yes, blaza Gave awekwe mahali pema na yani tu ni yeye ndo ameniweka niwe na mudi hii mbaya leo tena pia. Ndio maana ni mtu mkubwa sana na amefanya mambo makubwa sana na ni moja kati ya msanii sawa ambaye mimi nilikuwa nipo na malengo naye ya kufanya naye vitu vingi sana, lakini yani ukiangalia mimi yes, nilifanya kazi mbili Bujumbura pale, na ni mtu mwenye nilikuwa nikimuona na ni mtu mwenye alikuwa akinishauri mengi sana ya mziki, ila tu yes, ndio hivyo nilikuwa sina support na mpaka sasa sijapata support, lakini nimeumia sana blaza.
Ya, na labda taarifa hizi hapa za Mr. Gave kuondoka duniani bwana, au vipi? Labda nani ndo alikupatia taarifa hizi hapa?
Mimi yes, nakumbuka jana nilikuwa niko na mudi nzuri ya kufurahi nahisi niliposti watu waliona ya kumpokea wife, lakini mida ya saa 4 nilipata taarifa kupitia WhatsApp. Nilipata taarifa kupitia WhatsApp, ndugu yangu fulani wa nje ndo alinipa hizo taarifa. Yani nilishangaa sana na mimi yes, hadi sikuweza hata yani ile nguvu ya kupata uwezo wa kumjibu blaza amna, ilibidi nipigie blaza Nyago, nimuulizie blaza Yemadi, nimuulizie yani Yani ndo hivyo sasa, ndo nikaaminia sasa, ila nimeumizwa sana na hichi, na ningelikuwa na uwezo blaza, ningefika nikamziki.
Ungefika ukamzika.
Yani yes, yani tu ningewepo niko vizuri, niko na hela, yani ningeenda blaza yangu, maana sijapendwa na so mimi tu, ni watu wengi sana, na yule blaza alikuwa ni kipenzi cha watu, yani watu wengi sana walikuwa wakimpenda, na amefanya jobu moja na sisi watu wa hapa Wanyarugusu, imeenda sana, unaona, yani ni jambo la ghafla ambalo liliumiza watu wengi sana, so mimi tu blaza, hata watu wanaoniangalia blaza wananielewa nini nahisi mimi na nini na ninachokisema hapa ya leo hii, ila tu ningesema Mungu ametoa na Mungu ametoa.
Ndio. Ya, na ukipewa neno lolote lile ambayo unaweza ukawaambia wanasanaa wote wa Uvira pale na familia ya Mr. Gave kiujumla au vipi, labda una lipi ambalo unaweza ukaongea kuhusiana na swala hili hapa ambalo limeenda kuwakuta?
Ningependa niwatie moyo blaza, maana sio rahisi. Ukiangalia ya yes yeye blaza Mr. Gave kaka mkubwa ni kiungo kikubwa sana kwenye familia yake, na alifanya mengi makubwa, na yani familia yani uwepo wake ndani ya familia yake blaza, sawa, iliwepo ni mwanga mkubwa sana kwenye familia yake, ila ningependa niwatie moyo wasivunjike moyo, niwape pole pia na ila ningependa niweke wazi, maana watu wengi wameumia, labda mimi ndo naweza nikatoa neno nikawakilisha watu wote ambao wameumizwa na hili swala blaza yangu. Unaona blaza, so sote tumewapa pole sana, na ni jambo lililotuumiza sana sana tu.
Ndio.
Mungu ametoa na Mungu ametoa.
Ndio.
Kikubwa tumuombe Mungu na yetu ipo, amna yeye tu ametangulia mbele, sisi tupo nyuma yake blaza.
Nyuma yake, ndio. Ya, na tuzungumzie kwanza kuhusiana na situation hii hapa ambayo tulienda kuiona kwenye mitandao ya kijamii ya wewe kupeleka mbuzi bwana, na mpaka sasa hivi tunamuona mke wako yuko hapa nyumbani au vipi? Ya, nikupe kwanza ongera kwa kumrudisha tena wife nyumbani.
Asante sana kaka, asante sana.
Asante. Ya, ningependa kujua au vipi, situation ile ilikuwa vipi? Iliwalia ugumu wapi familia baada ya kwenda kumchukua wife nyumbani?
Ugumu upo blaza ya, na ugumu ulikuwepo mkubwa sana, maana sio jambo rahisi ya maana mimi ni mtu nimezaliwa na mke wangu pia ni mtu amezaliwa kaka. Ukiangalia familia ni mbili tofauti sana, mimi na watu wangu na yeye na watu wake, na huyu japo yeye wife ni mke wangu mimi blaza, lakini naye ana watu wake, ulinzi wake upo, baba yake yupo, mama yake yupo, unaona, na mimi nina mama yangu, nina baba yangu, so ugomvi wetu sisi utahamuliwa na wale wale waliotuzaa sisi na ndugu zetu na majirani zetu nini na nini. Yes, na ndio wamefanya hadi leo namuona hapo. So ni bless na ni jambo lililonipa furaha sana, maana nampenda wife wangu na mtaka, nina mengi sana ambayo nitafanya naye, yani ni bro, ni mengi sana ndugu yangu, na pia nimefurahi sana maana nimepata faraja ya moyo wangu.
Ni mengi. Ndio. Ya, ngoja kwanza nije kwa maisha bwana au vipi? Inakuwaje shemu wangu?
Poa kaka.
Uko poa?
Sana.
Mambo mengine yasemaje?
Namshukuru Mungu ako poa, God ana bless.
Ana bless. Nikizungumzia asubuhi ya leo kwako, inaweza kuwa ni asubuhi ya aina gani?
Mimi niseme tu I'm feeling bad. Najisikia vibaya, ndio maana nipo hivi.
Mbona uko hivi?
Yeah.
Lakini nimesahau kitu fulani bwana, umependeza sana shemeji yangu.
Asante.
Asante. Ya, labda mudio hapo mbaya imetokana na nini? Na hichi ambacho kipo au kuna vingine ambavyo vipo?
Hamna, I'm feeling bad, yaani najihisi tu vibaya, yaani najihisi kama nitaumwaumwa hivi, si unaelewa?
Labda hiyo inatokana na nini?
Mchoko wa kutoka nyumbani kwenu mpaka kufika kwa kina Malvo au vipi?
Yeah, niseme muda mwingine naweza kawa mchoko na mawazo pia, ila yakawa yanachangia. Si unajua bana, sisi ni watu ambao tunaongeleka sana nini. Ndio kama hivyo.
Ndio. Ya kwanza tena unajisikiaje tena kuwa na mume wako pamoja?
Mimi nashukuru Mungu kwa kunipa mume bora na si bora mwanaume. Yeah, najisikia furaha cause mume ni naye na natamba naye.
Ndio. Au sio?
Yeah, of course.
Umerudi tena. Au sio?
Ndio kama hivyo.
Nakubali sana.
Asante.
Ya, na ngoja nije tena kwa Malvo Yedede bwana, au vipi? Shatoka kumjulia Shemu hali hapo, anakuambia ameamka na mudi mbaya bwana, au vipi? Anajisikia tu vibaya. Moja kati ya comment ambazo zipo kitaa ni kuhusiana na swala lile pale la kupeleka mbuzi pamoja na bafu lile la unga bwana, au vipi? Watu wengi wamejaji kuwa mpaka mke wa Malvo kurudi nyumbani inawezekana Malvo alikuwa bado hajaweka chochote kitu pale ndo akarudi nyumbani, lakini vile ambavyo alipeleka chochote kitu ndo maana tunamuona tena Malvo amemrudisha mke wake. Labda swali lile hapo unaweza ukaliongeleaje?
Hilo swala ni swala ambalo lipo kaka. Ya, yes, lipo na ni swala la rili. Ya, ila siwezi nikaweka maisha yangu yote wazi bayana hivi na hivi hivi na hivi, yani watu wanijue mimi na mambo yangu ya ndoa nini na nini, watu wayajaji sana. Ya, ila wanachokisema waache waongee mambo ya kuoa na ya hayo ya malimali nini sawa, na yaelewa mimi na mke wangu na familia yangu na watu wangu wa karibu wanaonizunguka blaza.
Ya, na tunaelewa kuwa baada ya interview nyingi kufanyika bwana, ndo mke wako alitoa moja kati ya kosa ambalo ulifanya mpaka likapelekea yeye kurudi nyumbani kwao, au vipi? Ya, mpaka sasa hivi ambavyo mmerudi, je, mshakaa chini mkaliongelea mkasema bwana, mimi kule kusema kweli nimeteleza, japokuwa tena familia ishatuunganisha, lakini kusema kweli mke wangu nipo chini ya miguu yako, sitaki tena haya mambo, au nisamee kwa kile ambacho nilikukwaza. Mshakaa chini mkaongelea haya mambo?
Mara ya kwanza nakumbuka nimekaa chini ilikuwa ni ukweni nyumbani kwao na waifu. Nilikaa chini na familia yangu mimi na familia ya mke wangu, na wao ndo walianza na maneno yao ya kutuweka sisi sawa. Yes, na pia nashukuru Mwenyezi Mungu. Ni vitu venye vilinipa moyo mkubwa sana ya kusema na mimi ukweni ni mtu. Yes, napendwa ukweni na hawana shida na mimi. Unaona ndugu yetu, niongee tu, wao ndo walikuwepo, ni watu wa kwanza kutuunganisha sisi, mimi na waifu. Alafu watu wengine waliotufanya mpaka mimi na waifu leo mnaniona niko naye hapa na nina furaha kubwa sana. Yes, ni ndugu zetu wa hapa wanaotuzunguka na ndugu zetu wanaotupenda na wanaopenda vile vitu, yaani wanaopenda mapambano yetu. Yes, hao watu ndo waliotufanya sisi tukawa hapa leo hii, na pia na ni maelewano yetu mimi na waifu na upendo wetu. Mimi nampenda waifu na mke wangu pia ananipenda.
Ndiyo.
Na ndio maana leo mmetuona leo hapa.
Ndiyo. Nakubali sana.
Asante kaka.
Ya, ngoja nije tena kwa Shem bwana, au vipi Shem? Swali hili hapa bwana Shem wangu. Labda ni kitu gani ambacho ulikuwa shakimisi tena kutoka kwa mume wako Malvo Yedede?
Mimi tu nilikuwa nishamisi, tunanuniana, tunachekeana, tunaachana, tunarudiana.
Da.
Ndio kama hivyo.
Ndio ambacho ulikuwa shamisi hicho.
Yeah, of course.
Ya, labda ni kitu gani ambacho waga unajivunia kutoka kwa mume wako?
Kwanza mume wangu ni mtu ambaye anaongeaga maneno ya busara, cause anaweza akawekea kwenye familia, unaona? Akaongea kitu cha kueleweka mpaka wazee wanatikisa kichwa kabisa.
Ndio.
Cause ndio kitu najivunia sana, so nampenda sana mume wangu.
Ndio.
Ndio kama hivyo.
Ya, na moja kati ya taarifa ambazo ni za umbea umbea bwana, tunaelewa sisi wengine wa mbea sana, ambazo zipo kitaa zinazungumzia kuwa kitu ambacho kimepelekea mpaka sasa hivi Lilian Queen kurudi kwa mume wake tena, tetesi za chini chini kuwa familia baada ya kugundua Lilian ni mjamzito ndio maana ziliamua kumrudisha. Labda taarifa hizi hapo unaweza ukaeleza vipi watu ambao walikuwa wanaongelea swala kama na hili?
Mimi niseme tu watu hawakosangi cha kuongea, waache waongee, wakimaliza washushie na kinywaji cha baridi.
Ndio.
Yeah.
Hivyo tu.
Ndio kama hivyo.
Ya, na Kwako Malvo Yedede au vipi? Tunaona wife amerudi nyumbani bwana au vipi? Ni moja kati ya furaha sana kutoka kwako bwana au vipi? Tungependa kujua ya umejipangaje mpaka sasa hivi kuanza kazi zako ambazo uko unazifanya?
Kuhusiana na mambo ya job blaza, so sijawa na lolote lile la kupanga, maana sina management na hela sina ya, si, ni really, yani hii issue blaza ni issue yenye iliniumiza sana mimi na ilinifanya mimi niongee mambo mengi sana kwa sababu ya kurudisha furaha yangu ya moyo, na Mungu amebless, nimemrudisha huyo hapo. So nikipata mtu yoyote yule blaza yangu ambaye anaweza akanibless hela yoyote ile, niende studio nikafanye wimbo, naamini nitafanya wimbo mkali sana na utagusa watu wengi sana, na pia itakuwa ni moja kati ya historia kubwa sana kwangu blaza yangu. Yes, maana ni mambo ambayo yaliniumiza sana mimi na bro, siwezi nikasema mengi blaza yangu, ya kikubwa tu na raha leo naye wife hapa niko naye hapa, so mambo yote good. So yani hapa tu ni kuwaza niishi vipi na wife na maisha mengine yaendelee.
Yeah. Ya, na tuzungumzie kuhusiana na swala ambalo lilipelekea mpaka wife kurudi nyumbani kwao bwana au vipi? Ni kuhusiana na fumanizi ambayo alikufuma. Labda kwako Malvo Yedede, unaona ulifelia wapi mpaka wife akakufuma kwenye fumanizi lile pale mpaka likapelekea likataka kuvunja ndoa yenu?
Siwezi nikasema nimefeli au nimeweza blaza. Unajua ni wanawake na mke wa mtu kaka, ni lazima amfuatilie mumeo. Ya. Yani kama wewe ni mke wa mtu, yani ni mke wa mtu, upo katika ndoa yako sawa, hauwezi kosa kufuatilia mambo ya mume wako. Yani mtu unaishi naye muda wote, upo naye, unampenda, so hauwezi ukakosa. Unaona? Yes, labda aliniona sijui ali ni nini labda. Yes, bana mimi ni mwanaume bro, na hayo mambo sini hinaga. Yes, mimi tu ningemwomba wife aniamini. Yes, maana nampenda sana, siwezi nikachiti. Yes, maana angalia tu sawa, ni mwaka jana na achana na mambo ya kuoa, pana maisha yale ya kufukuziana yale nini na nini, unaona. Yani ni mtu mwenye nilianzaga kumpenda muda sana, ni muda sana blaza, na mpaka leo hii nampenda wife. So yani blaza
Niambie.
hadi nimesahau.
Furahi sana.
Yeah, isira yani tu nina furaha, nimempata wife, furaha yangu ninayo, niko hapa, yuko niko naye hapa. Baby, mambo
Poa.
hivi, nikuulize swali, unajisikiaje? Jana ni mambo ya aibu. Jana umelala na mimi tena, umejisikiaje tena?
Baby, aibu naona mimi. Bana tusiweki public, si unajua ambaye washa tukazia macho hapa tuelewi. Yeah.
Ya, na tunaelewa kuwa wanaume bwana, kwako shemu, tunaelewa wanaume waga tuna tabia zetu fulani ambazo kuziacha ni kipengele sana. Sasa tabia ambazo zilipelekea mpaka sasa hivi ndoa yako ilikuwa na hanyahanya, labda inaweza ikavunjika mazima. Kwako shemu wangu, vipi je, siku nyingine tena ukimfuma mume wako bwana kwenye tukio lingine lolote lile ambalo linaweza likapelekea kukukwaza moyo wako kama alivyokukwaza ile hapa mpaka rudi kwenu, tutarajie kukuona tena ukirudi kwenu au ndo utakaa chini ili umuelekeze mume wako ambavyo ulijisikia, kwa sababu mara ya kwanza au kumueleza ambavyo ulijisikia baada ya wewe kumfuma?
Ya mimi sema sasa hivi round hii nahisi akikosea tu mimi nitamweka chini namuelewesha moja mbili tatu ulivyofanya so fresh, tunamaliza tu kimya kimya na masuala public hamna.
Hamna.
Ndio kama hivyo cause niseme tu kwa sasa hivi mimi naye na natamba naye cause mwanamke anaheshimika akiwa kwake.
Ndio.
Sijui umenielewa. Ila nashukuru Mungu sana kwa kunipatanisha na mume wangu. Ya kwa mara nyingine tena, si unajua.
Nashukuru sana.
Ndio kama hivyo.
Ya, na labda una lolote ile ambalo unaweza ukawashauri wanawake wale wote ambao Wakikutana na waume zao kwenye tukio fulani hivi afu wanachukua hasira tu na kuamua maamuzi yao wenyewe bila kumshirikisha mwenzie au bila kukaa na mwenzie chini kumweleza umefelia hapa, umefelia hapa, ndo ambacho kimepelekea mimi nisirike siku hizi zote. Labda lolote lile ambalo unaweza ukawaambia chochote kile kama cha ushauri.
Ya mimi tu niwaambie ndoa bana ni kuvumilia. Cause na maneno ya nje siku zote waga yanaharibu ukiyasikiliza sana. Cause ndoa ni kuvumilia mpaka wazazi wetu wamefikia kuzeeka, basi wana mengi ambayo wameyapitia na wakayavungia, si unaelewa?
Ndio.
Cause sio kila kitu cha kuweka public inakuwa so real, maana wanafiki ni wengi.
Ndio.
Kuna wengine wanatupa pole kule, eti pole kwa kurudi, pole kwa kuachika, pole za kinafiki hizo, huwezi ukaelewa.
Kabisa. Da.
Zipo sana. Ya ndo kama hivyo brother.
Watu hao bwana. Ya kwanza tufanye hichi hapa bwana au vipi? Ya issue hii hapa tulianza kuweka kwenye social media toka mwanzo mpaka sasa hivi. Kuna mashabiki wengi ambao wangependa sana kuona msamaha ule ambao mpaka sasa hivi umeunganisha nyie, tuko hapa sisi sote kwa pamoja. Muoneshe kwenye social media sasa hivi, kwa sababu kipindi tunaanza mwanzo tulianza kuonyesha matukio ya mke wako kwenda na wewe kuja na kujililia, na mpaka sasa hivi kitendo cha msamaha au vipi? Tungependa tukione hapa hapa. Shem, sogea pale Shem wangu. Kaa pale, kaa pale, kaa pale Shem wangu.
Na maneno mengi.
Kaa hapo. Shem wangu kaa hapo. Kaa hapo. Oni Malvo ni kicheko muda wote, mke amerudi bana. Fikiri mchezo, mke anauma ndugu yangu.
Nifanye nini kaka?
Da. Kaa hata siku nne, siku tatu hivi kipengele.
Mbona vishawishi akae public?
Ndugu yangu Mike hii hapa ndugu yangu.
So yeah, his brother mimi ni siwe ni mrefu sana zaidi brother yangu, na elewa umenibana, so na ili jambo brother yangu yani niwepo ni jambo lenye sikutarajia. Yani sikuwa nawazia hata hivi brother nataka bro vipi?
Furaha sana ndugu yangu.
Haya. Yeah, it's fresh mara moja. So ningependa niongee mambo yangu ya kwa dhati. So
Weka mic hapa, weka mic hapa ili watu waelewe vizuri. Hata ukimwambia sorry baby, yeye anaitikia I'm sorry baby.
ya naomba baby anishikie mic mwenyewe, nimwambie baby anishikie mic.
Yeah, baby akushikie mic, yeah, mshikie mic mmeo bwana. Sasa hivi mahaba ndindindi kwa baby.
Yeah, yes. Wife, najua ni mengi tumefanya na pia ni mengi nimepitia na wewe kwenye shida na raha, uliwepo na mimi, na ukiangalia maisha yangu yalivyo, wife, sio maisha ya kusema eti wewe unaweza ukavumilia, ila umenivumilia kwa sababu unanipenda na umenichagua mimi, so mimi nimeridhia na yale yote maneno nimeridhia, nichukue lawama zote, sawa, nimefumania sawa sawa, nimefanya nini sawa, ila tu niwe na furaha yangu ambayo ni wewe.
Shenga.
Na pia kama kuna mahala popote pale, yes, katika maneno yangu mimi ambayo naongea na mambo uliyoyasikia nje, makomenti ya watu nini na nini, wamesema mengi sana, so yani naomba yote uyapuuze, na yale ni maneno tu ya watu, yasikupe pressure sana, unaona. Yes, nahisi umenielewa, ila nipo chini ya miguu yako, nimeshuka mbele yako, maana wewe ni mke wangu. Pato tokea mwanamke mwingine yoyote yule, yani mimi nakuahidi mimi sawa, apato ambaye yani yes, yani wewe wife nielewe mimi, na nitafurahi sana ukinielewa sana na ukielewa maneno yangu mimi, yes, maana mimi ni mtu mwenye niko wazi, nimenyoka hivi, sinaga mambo ya huku wala huku
Kwa hiyo unanihakikishia mbele ya umati wa watu kuwa hautochitigi tena, ndio maana yake, au sio?
kabisa yani. Sio, na hayo mambo mimi sinaga kwanza, unaona, ila sasa hizo taarifa za mimi nimechiti, unaona, sijui umezitolea wapi wewe?
Haya. Labda niseme wenda unahisi kwa mfano ukikubali mimi nitakufanya ninakuua.
Nitakubali mara ngapi wife, na nimesharizia na ndio maana niko hapa nimeomba sorry.
Wewe si unayakataa lakini.
Mama vipi?
Ila basi fresh.
Au apige goti ili uone kabisa msamaha kutoka moyoni.
Amna, sema tu hivi nimemuelewa. Baby.
Mshenga, mambo ya mahaba hayo.
Naam. Yes, ndio hivyo wife, naomba unielewe mama.
Amna bana.
Yes, yes, nakupenda.
Ya, mimi niseme tu nimekuelewa.
Wewe ngoja, mimi bado sijamaliza maneno yangu afu unanikatizia.
You talk much.
Iko hivi, sawa? Naomba unielewe, mimi nakupenda.
Yes, naomba unielewe mimi nakupenda na sitokuja nikuache maishani kwangu kote, labda nife. Naomba uniamini mama.
Jamani napendwa mpaka raha.
Ela
So baby niseme tu mimi nimekusamehe, hakuna ambacho haikuagi cause nimekusamehe. Pia unaambiwa kufanya kosa sio kosa, bali kurudilia kosa ndio inakuwa kosa.
asante. Ila haya mimi ni
Yeah, ila nakuomba kitu ambacho hujafanyiwa usimfanyie mwenzako, naumia ujue. Wivu inapitiliza mpaka nafikia hatua au basi.
nakuelewa mama, naomba tu nielewe bro.
So
Yeah, imetosha kaka.
Nashukuru sana ndugu zangu.
Asante sana pia brother.
Ndio kabisa. Na hongereni tena.
Asante sana pia kaka.
asante.
Asante sana.
Yeah, kabisa.
Yeah.
Asante sana.
Ashem, karibu nyumbani tena.
Asante.
Au sio?
Yeah.
Naona vicheko vinazidi kutaradadi ndani ya nyuso zenu.
Lazima brother.
Yeah, of course, unajua bana, Mungu akipanga kuna mwanadamu aweze kupangua, cause kama alinipangia Yedede, yeah, ni yeye tu, hamna
Yeah. Ni dede tu. Au sio?
Na mimi na kama Mungu amenipangia huyu, basi ndo huyu huyu.
mwingine.
Au sio?
Yeah.
Yes, ni wa kwangu nampenda. Basi nitaenda wapi?
Nakubali sana ndugu yangu.
Yeah.
Yeah, kaka. Yeah. Big up sana ndugu mtazamaji wa Benety Media Online, kama kawa ulikuwa nami, mimi naitwa Roy OG au vipi, ukiniita Edo Master atakuwa hujakosea. Kwenye exclusive interview nilikuwa na Yedede pamoja na mke wake bwana, au vipi? Tulikuwa na Mrs.
Hello.
Yedede pamoja na Yedede mwenyewe na tulipiga mastori mengi tu kuhusiana na swala hili hapa ambalo lilikuwa linaendelea sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii au vipi?
Bye. Ni Yedede tena hapa, nipo na Mrs. Yedede. Nafikiri wengi sana mlikuwa wamesema mengi sana kuhusu ndoa yangu.
Na kama unaweza kutufuatilia mwanzo mpaka mwisho, tuliongea mengi tu. Kama ndio first time kutembelea hapa, fanya kama una subscribe, like na comment ili kwanza kupata vitu vizuri kutokea Benety Media.
Mimi huyo hapa, niko hapa, nipo na wife, nimepata furaha yangu ya moyo na watu wote mlionisapoti sana.
Behind camera niko na Dezome.